Uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Nimeanza wiki iliyopita kufundisha kwenye mfululizo wa somo langu au somo letu la mwaka ambalo Mungu ametupa kwamba ni mwaka wa kuenea, lakini ni mwaka wa kupanua mipaka yetu ili tuweze kuenea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanajua wengi hamkuwepo wiki iliyopita, lakini nyumbani mlikuwepo. Wangapi walifuatilia hili somo hata online? Ukaenda ukasikiliza. Nani alifuatilia online somo? Nani hakufuatilia wala hajui kilichokuwa kinaendelea? Okay. Nani alikuwepo kanisani akasikia? Nani hakuwepo kanisani na wala hajui ni nini nauliza? Jina la Bwana libarikiwe. Nawatia moyo, unapokosa ibada, njoo na sisi online. Angalia mahubiri. Yapende mahubiri ya mchungaji wako. Yapende sana. Mimi mwenyewe nayapenda sana. Ukweli nikiwa nakuhubiri wewe na kuwa mimi sijahubiriwa, naenda nyumbani na yasikiliza tena na tena na tena. Mke wangu ni shahidi. Mimi nafikiri nasikiza kuliko nyinyi wote. Nasikiza mara ya kwanza, nasikiza mara ya pili tena. Na kwenye amina nasema amen. Kwenye kushandalize na mimi nashandalize. Na kwenye kuomba na mimi naomba. Na kila namwambia Mungu nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Nafanya kama kichaa. Nasikiza kwenye gari, nasikiza chumbani, nasikiliza. Yani nikimaliza hapa nitaenda kusikiliza ibada ya kwanza ilivyokuwa na ibada hii ilivyokuwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nikutie moyo, nenda ukiwa na hiyo simu, fungua Mountain of Glory International, angalia page yetu Facebook, fungua angalia. Sawa eh? Sawa. Nenda W nini YouTube, nenda kaangalia Mountain of Glory International, fungua, angalia, sikiliza. Sawa eh? Na Mungu atakubariki sana. Ndio tunatanua mipaka hivyo. Na wewe usiyekuwa na simu, una simu ile ya mulika mwizi, na kuombea Bwana akupe simu ya kupangusa katika jina la Yesu. Sio kwa nini walisema mulika mwizi? Kwa nini? Kiswaswadu. Wanaita kiswaswadu. Mungu akubariki. Yani hiyo ni hatua kubwa kati ya hatua kubwa iliyoko mbele yako. Bwana akutokee na simu ya kupangusa mwaka huu. Katika jina la Yesu pokea. Na ukapate kwa muujiza kabisa. Inawezekana. Amen. Sasa nimekuwa nafundisha somo hili sasa, nimelianza wiki iliyopita. Na kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, lakini kwa hasara ya wale ambao nadhani nao sio hasara, ni faida, maana watakuwa wanasikia tena mara nyingine. Nilizungumza kwa habari ya kuanza kwenye utangulizi kwenye somo hili. Nikasema unapoisikia sauti hii nini unaona? Mungu anamaanisha nini? Tukaangalia mambo manne. Jambo la kwanza, sauti hii maana yake Mungu ameamua kututembelea au kuturejea. Lakini jambo la pili nikasema ni sauti ambayo Mungu anasema kwa habari ya kurejeshewa vile vilivyopotea. Na jambo la tatu nikasema tunaposikia sauti au tangazo hili tunamuona kwamba Mungu anakwenda kutumilikisha haki yetu na kututanua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nakuombea mwaka huu ukamiliki yaliyo haki yako katika jina la Yesu. Na namba 4 nikasema tunapoisikia sauti hii tunaona sauti au ishara ya matendo makubwa ya Mungu kuonekana kwenye maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa nikasema mambo haya ili yatokee kuna hatua ya kufanya. Mungu anasema tutanue mipaka yetu. Nini maana ya kutanua mipaka? Tulitafsiri kwa tafsiri nne. Ya kwanza tulisema ni kuongeza eneo la uhifadhi. Mungu anaposema vunja hema yako, maana yake ongeza eneo la uhifadhi ya kuhifadhia, yani container. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tulisema ongeza uwezo wa kusababisha mambo yatokee. Increase your capacity. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la tatu nikasema shughulika na vikwazo au shughulika na vizuizi, deal with the limitations. Na jambo la mwisho la nne nikasema kutanua mipaka tuna maana ya kwamba tusimame imara. Anaposema kaza vigingi, Maana yake tusimame imara. Na nitakwambia, nitafundisha kila kipengele kwa undani. Na katika vipengele vinne hivyo, nimeanza na kipengele cha tatu ambacho tunasema kushughulika na vizuizi kwenye maisha yako. Nitaendelea hiyo leo na nitaendelea wiki ijayo. Na kuomba usikose mfululizo wa kipindi hivi ambavyo ninavileta kwako katika habari ya neno hili ambalo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tulianza kuangalia kikwazo au kizuizi cha kwanza, na tukasema kwa habari ya vizuizi nimevitawanya katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni vikwazo vya kiroho. Eneo la pili ni vikwazo vya kimazingira. Eneo la tatu ni vikwazo vya kiakili, na eneo la nne ni vikwazo vya kitabia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikaanza wiki iliyopita kuzungumza habari ya vikwazo vya kiroho. Niliongea vikwazo kama vitano au vinne. Nikasema ili uweze kumwona Mungu akikutanua kwenye maisha yako, namba moja, usikubali kuishi maisha ya dhambi mwaka huu. Shughulika na dhambi. Ili iweze kuzinga kwa upesi, shughulika nazo. Lakini namba mbili nikasema usikubali kuwa na kikwazo cha kukosa ufahamu wa kiungu katika maisha yako. Nilihubiri nafikiri nikaeleza na kueleza. Ukienda kwenye mtandao utaiona vizuri na Mungu atakusaidia. Na tatu nikasema usiwe mtu mwenye kutokuamini, kikwazo cha kiroho, the unbelief. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako usiwe mtu asiyeamini. Mwambie tena usiwe mtu asiyeamini. Amini tu utauona wokovu wa Mungu katika jina la Yesu. Namba nne nikasema ni kutokutambua majira ya kujiliwa kwako. Nakupa tu hizo notes, maana yote niliyazungumza, alafu utakwenda kuyafanyia kazi mwenyewe au kayaangalia, utajifunza. La tano nikasema ni kutokukubali kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya kwenye maisha yako. Not doing God's assignment. Kwa sababu baraka za Mungu na kutanuka kwa Mungu kunaendana moja kwa moja na kile ambacho Mungu amekupa kukifanya kwenye maisha. Na mwisho nikasema mashambulizi ya kiroho kupitia kwa shetani, na tukadili naye tukaomba. Leo nataka niongee vikwazo viwili. Cha kwanza ni kikwazo cha mazingira. Vifungo au vikwazo vya mazingira, environmental limitation. Na ninamuomba Mungu nifike kwenye kikwazo cha pili kinachofuatia baada ya mazingira, vikwazo vya kiakili, kwa sababu kuna kitu nataka tujifunze hapo na twende pamoja katika jina la Yesu. Vikwazo vya mazingira. Mazingira ni jumla ya vitu vinavyokuzunguka. Mazingira ni jumla ya mahali ambako wewe ulitoka na ambako upo sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa katika mwaka huu wa kutanuka na kuenea, lazima tufike mahala Mungu atusaidie kuvitambua vikwazo vya mazingira na kushughulika navyo katika jina la Yesu. Na nataka nikuletee kwako katika vikwazo vya mazingira, Mungu akinisaidia niviseme hata kama kwa ufupi, vikwazo kadhaa ambavyo vinatoka kwenye vyanzo vya mazingira. Kikwazo cha kwanza ni historia ya maisha yako. Kikwazo cha kwanza kwenye mazingira ni historia ya wewe umetoka wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umezaliwa ukoo gani? Umezaliwa na baba gani? Ulikuwaje kuwaje hapo katikati? Kuna matukio mengi watu wamekutana nayo hapo, na kuna vitu vingi ambavyo vinakuelezea wewe ulivyo. Wengi wetu hata tulivyo leo ni matokeo ya historia na tulivyokuwa tumeamuliwa na baba zetu. Baba akisema utasoma shule hii, hata ulikuwa hutaki utaenda kusoma shule hiyo hiyo ya kukaa chini kwenye matofali utaenda. Kwa nini? Kwa sababu tumejikuta kwa mazingira ya kihistoria yetu, baba amekuwa hivyo alivyo na sisi tukawa vile tulivyo.
Historia zetu ndio zinatufanya hata tupambane na tabia zingine tunazopambana nazo sasa hivi. Nilikuwa namchekesha mke wangu hata namna ya kula. Historia tu. Yaani tumezaliwa, mmezaliwa wengi, mpo 15 sawa. Chakula hamna, kikipatikana ndio hamuoni tena kesho kutwa. Kwa hiyo survival for fittest. Nguvu yako ya kula ndio kushiba kwako. Sasa huwezi kutafuna tu hivi kama unatafuna nani. Hapana. Yaani lazima kabla sahani haijafika chini huwa inaishia hapa katikati. Kwa hiyo nguvu yako ndio inayokufanya kushiba. Tumekuwa tukijua hiyo ndio maisha. Kwa hiyo anafika, akifika chini maana yake kuna tonge limeenda lingine alafu lingine limekwenda. Yaani unakula mikono yote miwili, halafu ikifika kama huwezi tena kupambana unazuia portion yako. Umenielewa vizuri? Sasa hii inakuja toka nilipooa, mara ilinibadilisha namna ya kutafuna nini, natafuna haraka haraka unajaza humu. Mke wangu anauliza, kwani unakimbilia? Tuko wawili tu. Ndio najikumbusha, ala kumbe tuko wawili. Alafu chakula kipo mpaka kinabaki. Sasa mambo mengine ni kule ambako tulitoka. Jina la Bwana libarikiwe. Haukuchagua familia uliotoka, lakini ulijikuta kulingana na familia uko na elimu hiyo ulionayo. Wengine mlizaliwa na wazazi ambao hawana fedha, mkaishia darasa la 7, lakini akili mnayo. Ndio tumejikuta tuko hivyo, si ndio? Lakini tunakwenda kwenye mwaka wa kutanuka. Nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Historia ya wapi ulikotoka haimzuii Mungu kufanya jambo kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 14 mpaka mstari wa 15, ukianzia mstari wa 12 mpaka wa 16. Mungu anakutana na mtu mmoja anaitwa Gideon. Wakati amejificha, wana wa Israeli wamepigwa na Wamidiani. Mungu anamfuata mtu mmoja anaitwa Gideoni. Gideon anamwambia, anapomsalimia tu kuna namna anajitambulisha. Anamwambia ubarikiwe wewe shujaa. Yaani Mungu anamuona shujaa katikati ya mazingira duni aliyokuwa nayo. Gideon anamwambia Mungu, na mimi ni shujaa namna gani? Mbona umetuacha tumepigwa? Na mstari wa 15 ndio anazungumza kitu pale Gideon. Anasema kwanza mimi natoka kwenye ukoo wa maskini. Halafu ni mtoto wa mwisho, unanitumaje niende nikawaokoe wana wa Israeli? Kikwazo cha historia ya familia. Hivi tumefungwa sana kwa sababu ya kule tulikotoka. Kuna vitu vingine tumevirisi kwenye damu. Epo ukutaka kufanana na yule kaka yako, kuna eneo limetoka, yaani umejikuta tu huko hivyo sababu ya sababu za kibiolojia. Tumeelewa vizuri? Yaani umejikuta tu umetokea pale. Sasa kutokea kwako kwa leo kunaweza kukawa kizuizi kwa kwenda kwenye next level, kama hautajua kudili na historia yako. Niko nikwambie kwa mwaka huu, usiangalie historia wapi ulikotoka. Nataka uangalie future yako Mungu alionayo juu ya maisha yako. Niko hapa kukwambia ahadi ya Mungu kwako ni kubwa sana kuliko historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna namna vile Mungu anakuona na naomba uanze kujiona hivyo. Usiruhusu historia yako ikakufunga na kukurudisha nyuma katika jina la Yesu. Mungu azuiwi na mpango wake kwa sababu ya historia. Unapomsoma mtu anaitwa Yusufu, alikuwa ni fundi mbao tu. Mariamu alikuwa ni masikini tu. Hata jinsi wakati wanakwenda kumpeleka Yesu hekaluni, walienda na njiwa. Njiwa ilikuwa inatolewa dhabihu na watu wenye low class, masikini. Lakini umasikini wa Yusufu na Mariamu haukumzuia Mungu kulitimiza kusudi lake juu ya maisha katika jina la Yesu. Naomba usikae kwenye vikwazo vya kihistoria. Simama tena muone Bwana akitenda makuu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikutie moyo leo. Usikubali kuwa na wale watu wanaosema ni bora tungezaliwa kuwa maskini Marekani. Marekani kuna maskini. Furahi historia yako, maana ndani ya historia yako liko kusudi la Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Leo jikubali kwamba ulitoka kwenye hayo mazingira, lakini bado wewe sio, hauwezi kuambiwa kesho yako kwa sababu ya kule ulikotoka. Tunaambiwa kesho yetu kwa sababu ya Mungu tuliyemwamini katika jina la Yesu. Haleluya. Usijifinyie chini, usijione mtu usiyekuwa Thamani mbele za Mungu. Nataka uone thamani yako mbele za Mungu wetu aliye hai. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Kwa mwenzako mwambie yashinde vikwazo vya historia. Wengine wanasema hapa, yani sisi huko wetu, hey. Kila tunayezaa mtoto wa kwanza anakufa. Yaani sisi huko wetu tunachelewa, tukiolewa miezi miwili tu tumeachika, tumerudi nyumbani. Yaani hivi ninavyoongea na wewe mchungaji, nimepata hizo taarifa wakati fulani. Yaani dada yangu yuko nyumbani, ndugu yangu naye yuko nyumbani, alizalia nyumbani, alizalia nyumbani. Naona kama kuna vuguvugu hivi na mimi nitaozea nyumbani. No, hautaozea nyumbani. Jina la Yesu libarikiwe. Ulipookoka Mungu alibadilisha historia yako. Alibadilisha historia yako. Hata kama unabeba jina lile lile la ukoo, nataka nikwambie kweli leo kwamba wewe sio ule ukoo katika jina la Yesu. Kama waliachika, waliachika wao. Wewe hutaachika. Utaoleka na utadumu mpaka uzeeke. Lakini usipokuwa makini, kikwazo cha kifamilia kitakufanya ufinywe na usichomoke. Hebu sema natoka katika jina la Yesu. Mwaka huu natoka kwa jina la Bwana. Hata kama ukoo wangu hawakuwahi kumiliki vitu vya thamani, mimi nitamiliki katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mambo nilifanyia maamuzi. Mimi nimekuwa kwenye familia ya shida sana. Na kuna mambo niliyafanyia maamuzi nikiwa kijana kabisa kwamba mimi hizi njia sitakatiza nazo. Yaani niliyafanyia maamuzi magumu. Tumekuwa kwenye shida sana. Lakini Mungu ametuinua. Nikamwambia Mungu, mimi hii njia tuliyopita hii sitaki kupita hiyo. Najua raha, najua familia kuishiwa, yani kuishiwa kabisa, yani ile kuishiwa kabisa ile. Kiasi ambacho andazi moja tunakula watu 15. Ndio. Na ugali tunaupasha asubuhi. Yaani huu ugali wewe hujui. Huu ugali waga ni mtamu kuliko mkate. Yaani unaolala huu. Asubuhi tunaumenya vizuri hivi. Nyinyi watu hamnielewi wengine. Unamenya vizuri hivi. Ukishamenya vizuri unawekwa kwenye sufuria na kamaji kwa mbali unakainjika hivi. Kwa hiyo kanakuwa kama keki hivi iliyookwa. Alafu kila mtu anakatiwa cha kwake, ugali wa jana na lisufuria na kubwa kabisa hivi la maji la chai. Chai sio ya majani, ni sukari inakaangwa. Kwa hiyo inabadilika rangi, inakuwa kama na rangi ya chai. Inawekwa, alafu unapewa likombe kubwa. Kamata na mkate wako wa dona katika jina la Yesu. Nakula vizuri, alafu Bwana ni mwema. Mwanangu Ivana anashangaa, hivi nayo hii ipo. Ndio tuliokulia baba. Nashangaa nyinyi wali tu na mboga mtaki, tutaki wali na mboga. Wakati wali ni chips mayai, yani wali ni yani wali tu, ukiona wali unanukia. Yani wali ukiona unanukia unaona kama Mungu amekupeleka peponi hivi. Maana wali tunasikia kwa jirani unanukia. Krismasi kadhaa kupita na ugali na kupita na ugali na dagaa. Ni kawaida tu. Kawaida. Na sisi tulielewa vizuri, babangu aliniambia hakuna kula kwa jirani. Kwa hiyo ni marufuku. Nilikataa kula hata kwa bibi kwa sababu simjui. Na bibi ameweka pilau sijaliona, ananiambia kula, ananiambia nimeshiba. Kumbe nimetoka nyumbani njaa tu. Baba yetu alitulea vizuri kujifunza kuridhika na hali tuliyokuwa nayo. Lakini tulipokuwa nikasema sitazipitia hizo hatua katika jina la Yesu. Nyie mnielewe nyie, siri mojawapo mkija mezani kwangu mnakuta vyakula vingi ni kwa sababu naikataa ile roho ya kula mboga moja ya chunga. Nyie mjanielewa. Na wananisikia hapo watoto wangu wengine wanasema baba tukijaga kwako tunajiachia mboga saba hivi. Siri mojawapo ni kuikataa ile roho makusudi kabisa. Yaani kutakuwepo na draft, utakula hapa, utakula dagaa, utakula maharage, hata kama sio vingi vingi, hata kama sio vya thamani. Dagaa, matembele na maharage, mboga sio tatu hizo. Wewe mboga nyingi unadhani mpaka kitimoto mpaka nini si dagaa. Kwani mlenda maharage si mboga hizo tena? Mbili ngapi hizo? Draft hiyo. Haleluya. Kwa ikafika mahala nikakataa kwa makusudi kuingia na kufungwa kwenye vifungo vya kihistoria.
Na nikasema baada ya kumpa Yesu Kristo maisha, sitakuwa identified na ugumu wa historia. Nitakuwa identified na baraka na mpango wa Bwana juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kataa vifungo vya kihistoria. Sikia mzee Potea. Kataa. Mwambie mwenzako, hivi historia yako inakuonyeshaje? Wengine mmerisi majina ya majambazi. Babu yako na babu yako naye alikuwa jambazi. Kwa hiyo mmefanya reputation ya ukoo ikawa sio kabisa. Ukoo wa nani? Na kuna nguvu kwenye ukoo. Sauli akauliza, hivi huyu mtoto baba yake nani? Nataka tujue huyu Daudi anatoka wapi? Yaani nini kinakutambulisha wewe? Inawezekana wengine hapa mlilisi majina ambayo yakisikika kwenye mkaa, yakisikika Tanzania, jua kuna jambazi sugu alitokea kwenye hilo ndo akazaa watoto. Nataka niseme hivi, hivyo visikufanye ushuke chini katika jina la Yesu. Umempata Yesu, jina lako lisafishwe tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Sema jina langu litang'aa, jina langu litaenea. Na kuna baraka kwa kuenea kwa jina lako. Ndio maana moja kati ya baraka ambazo Abrahamu anaambiwa na Bwana, anasema nitalikuza jina lako. Hey, mwaka huu kwenye kuenea jina lako likakuzwe katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Jina lako likakuzwe bila kujali historia. Hey, haleluya. Moja kati ya mtu ananifurahishaga sana ni pastor wangu, Pastor Yebo. Akiendaga kule anatangaza, anasemaga mimi natoka kwa Pastor Mpunga. Ambia unatoka kwa lile jamaa, ambia eh. Na mimi nikifika ambia bwana una mchungaji mzuri anakusema vizuri. Kwa hiyo akisema tu Pastor Mpunga anakaribishwa kiti cha mbele. Unatoka kwa ule jamaa, kaa mbele hapa. Haleluya. Mungu akalikuze jina lako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye mwaka wa kuenea, jina lako likawe disconnected na kila historia ya maisha yako. Tembea na Bwana na kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wengine mmekaribishwa hapa, nasema sasa kwa Pastor Mpunga na Pastor Epa yupo na Mamsembe yuko pale. Hilo jina ukilitaja TAG ni jina kubwa sana. Ni wewe tu ndo uelewi. Nenda TAG, nenda huko mbele kaseme tu, utasikia. Kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Mungu alikuze jina lako. Bwana abadilishe historia ya ukoo wako. Namba 2, kikwazo cha mazingira kingine ni pale ambako tunafungwa na historia za nyuma za kufeli kwetu. Historia za nyuma za kufeli kwetu. Maisha yana milima. Na mtu mmoja aliimbaga, mtu mmoja zamani, jua maisha ni mlima hii, unakupanda na kushuka hii. Afu hajaokoka yule, lakini alikuwa anaongea unabii, kuteleza sio kuanguka. Hii hiyo mtoto wa mama. Lokole. Tuko pamoja. Sio nyimbo zenu hizi za siku hizi ambazo hazieleweki. Number 1, achana mambo haya. Na nyimbo za zamani ukizisikia hata zina mantiki. Unajua zina mantiki. Na washukuru wazazi wangu wakati wowote. Ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri. Sasa naishi na watu vizuri. Wazazi wa leo wanawafundisha watoto wao kuvaa vichupi. Wazazi wa zamani walikuwa wana ushauri, mwanangu ukienda kama mwanamke nenda kawe mnyenyekevu, mwanaume ajibiwi ovyo. Akifika ndo anaimba mwimbo na washukuru wazazi wangu wakati wowote. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto Siku hizi hawaelewi, wamezaliwa kwenye .com na nyimbo za ajabu ajabu. Lakini sikiliza, kwenye maisha kuna sehemu ulifeli. Ile failure ya juzi usipojua namna ya kudili nayo itakuzuia kutanuka kwenye maisha. Wapi ulifeli? Inawezekana ni eneo la uchumi, inawezekana ni eneo la kiroho. Kuna eneo ulishindwa. Nataka nikwambie hivi, kushindwa kwako kwa jana haimaanishi kesho utashindwa. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa 3, ukisoma mpaka mstari wa 7, anaitwa mtu mmoja anaitwa Paulo, nani Petro. Petro amevua samaki ameshindwa. Usiku kucha ameshindwa. Anakutana na Yesu, wanataka waingie kwenye mkataba wa kutanuana na kupelekewa baraka kwenye maisha. Kikwazo cha kwanza ni cha kufeli jana. Yesu akamwambia, sikiliza, umefeli. Aliwaona wanaosha nyavu zao, wanaosha nyavu zao, wako wengi wanaosha nyavu zao, wanaosha nyavu zao, alafu akawaambia naomba chombo. Akachukua chombo akakitumia. Alipokitumia ikawa ni mchana. Akamwambia sasa sikiliza basi ndugu yangu, hebu chukua nyavu zenu. Biblia inasema vizuri eh? Yesu aliwaambia chukueni nyavu zenu. Yesu hakuwa na upendeleo wala kumwambia Petro peke yake. Akamwambia Petro, chukueni nyavu zenu na ndugu zako hao, muende mkateke hata wapi? Kilindini. Petro akafanya vitu fulani vizuri. Kwanza alimwamini Mungu, lakini akachukua nyavu angalau moja. Maana akilini mwake anajua kabisa, kwanza tumefeli usiku. Alafu bwana mkubwa ananieleza habari za mchana. Mchana wapatikanaji samaki. Basi ngoja nijaribu tu kanyavu waka kamoja, nichukue, nishuke. Lakini Mungu Yesu alimwambia, kawaambie chukueni nyavu zenu. Akasema kikwazo hiki hakitanizuia. Japokuwa akili yangu imegoma, nilifeli sana, lakini nitajaribu tena. Niko hapa nikwambie, inawezekana ulifeli mwaka jana, kuna maeneo Mungu atataka ujaribu tena. Kufeli huwa kunaleta hofu. Nilifanya mara ya kwanza nikashindwa, nilifanya mara ya pili nikashindwa, mara ya tatu nikashindwa, leo nijaribu tena. Nakwambia kwa neno la Bwana, nenda kafanye tena katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Biashara ilianguka sawa, ilianguka mwaka jana, mwaka huu Mungu anasema tutaenea. Nenda kafanye tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya! Inuka kafanye tena. Kama ni kazi uliapply zikawa hazipatikani, ka apply tena na mkono wa Mungu ukawe pamoja nawe katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Petro akasema basi mzee, mimi neno lako nitafanya, lakini natupa nyavu moja. Akatupa nyavu. Kilichotokea, ngoja nikupe mahesabu ya haraka haraka. Walipokuwa wanavuta nyavu zao zikafanya nini? Zikataka kufanya nini? Kupatuka. Manake nini? Imezidiwa nini? Yesu akamuonea huruma, lakini anyway, ngoja nishikilie shikilie. Walipoanza kujaza vyombo, vikajaza vyombo vyote na vya ndugu zao. Ndio maana Yesu alimwambia chukueni nyavu zenu nyie wote, katupeni huko, kwa sababu saizi nilionayo ni ya kutosha vyombo vyenu vyote. Petro akachukua nyavu hii. Yaani nafanya, lakini anyway tuangalie kama tutaweza kwenye haya, hatutaweza. Nataka niseme hivi, hatutaogopa kuthubutu mwaka huu katika jina la Yesu. Bwana atakaposema tunaweka nyavu, tunazitweka hata kilindini katika jina la Yesu. Haleluya. Akaenda akazitweka, alipozitweka akavua samaki. Kitu kimoja tu Petro kuelewa ya kwamba yeye alikuwa anamiliki nyavu, lakini aliyesema anamiliki bahari na wanyama wote katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nataka uelewe ya kwamba huu ndio ujasiri tulio nao. Wewe unaweza ukawa unamiliki certificate, lakini mwenye ajira ni Yesu aliye hai. Wewe unamiliki biashara, lakini anayeleta wateja ni Mungu aliye hai. Haleluya. Sisi tunachukua hatua ya imani, lakini mwenye kufanya njia ni Bwana aliye hai. Mwenye fedha ni Bwana, mwenye watoto ni Bwana, mwenye baraka ni Bwana, katika jina la Yesu. Chukua hatua kama amesema utaenea. Bwana we, nitaenea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini katika jina la Yesu. Yangu mimi ni utii tu kwamba Bwana umesema tutaenea, ndio. Mwenye kanisa ni Bwana, mwenye wewe ni Bwana aliye hai. Ndio maana siogopi kuambia mtaenea, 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 mtaongezeka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sijali ulishindwa jana, najua ya kwamba hautashindwa kesho pamoja na Bwana. Haleluya. Nenda kasimame kama mshindi katika jina la Yesu. Haleluya.
Wengine wanakwamwaga hapa, mimi nilizalishwa nikazaa, nitaolewa kweli mimi mwaka huu wa maongezeko nyie mwe nilizaa kabla sijaolewa. Na watu wakakuvunja moyo, zangu wewe na mtoto wako huwezi kuolewa, yaani wewe hamna kitu. Hapa tunasema mtaenea. Kweli. Wala tutia moyo. Tunatiwa tu moyo jamani. Yesu tu arudi, sisi wengine tu bibi harusi wa Yesu. Nani amekwambia wewe ni bibi harusi? Wengine mmeachwa mara 10, sasa mnaogopa hata miujiza itakapokuja. Nasema huyu naye ni yule yule tu ataniacha. Wamezoea. Wanaume wote ni baba yao ni mmoja. Kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, kufeli kwa jana, historia yako ya jana isiharibu leo yako ya leo katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wako uchangamke ya kwamba Mungu atafanya na wewe kwenye viwango vipya. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Bwana. Hata kama waliniambia hapo sitatoboa, nataka nitangaze kwako ya kwamba hata kama walisema kwa sababu waliona juzi ilikuwa hivyo, leo watauona mkono wa Mungu ukikushika katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Na ndio maana haya mambo hayakueleweka sana wakati Mungu anamwambia wana wa Israeli, mtaenea wakiwa wanatoka utumwani, mtaenea wakiwa wanatoka Babeli, wakiwa hawana kitu kwenye maisha yao. Akamwambia, sikia, mnachofanya ni hivi, msiyakumbuke tena mambo ya nyuma wala kuyatafakari, maana nafanya jambo jipya, nitafanya njia pasi kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata huyu Bwana tuliyemwamini anayeweza badilisha historia na kuweka mbele yetu ya baraka, awe ndiye Mungu wako mwaka huu katika jina la Yesu. Tembea kwenye hatua zake, tembea kwenye hatua zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama ulipita kwenye maumivu, na kuombea maumivu yako yapone, Bwana akupe kuona mwanzo mpya katika jina la Yesu. Pokea changamko la moyo kwa mamlaka ya jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Namba 3 ni ugumu wa hali ya sasa. The current situation. Ugumu wa hali ya sasa. Situation inakwambiaje? Maisha ni magumu. Tunatoboaje hapa? Wiki iliyopita nilikwambia kuhusu akida. Yule akida alikuwa na sababu za halali za kusema hivyo. Za kusema, Bwana, mimi naona Mungu hata angelifungua madirisha mbinguni jambo halitawezekana. Unajua alikuwa na uhalali. Kwa jinsi ya mwili alikuwa na uhalali. Ukisoma kuanzia sura ya 6 ndio utagundua Samaria ilizingirwa, ikahusuliwa. Kiswahili kinaongea hivyo. Njia zote za maji za kuingia Samaria zikavunjwa. Hamna mtu wa kuingia, hamna mtu wa kutoka. Njaa kubwa isiyo ya kawaida. Sema itawezekanaje jambo hili? Alafu yeye anatuambia eti kesho unga utatoka. Utatoka wapi? Maana hapa tumepambana, tunapambana na majeshi. Tumeshayashindwa. Utatoka wapi? Elisha akasema pale mnapofika mahala mkaona ni pagumu, mimi naanzia hapo katika jina la Yesu. Inawezekana uko katika hali ngumu hivi ninavyoongea. Tunapozungumza habari ya kutanuka na kuenea, ukijiangalia vile ulivyo, ukiangalia yanayokukabili mbele, unaona hapa hawezi kutoboa mtu. Let me tell you my friend, sio wewe unayefanya, ni Mungu anafanya. Na huyu Mungu ninamfahamu jinsi alivyo. Huwa anapotaka kutaka utukufu wake anaacha mambo yanakuwa magumu kabisa kabisa, alafu yanaitwa yasiyowezekana, anajitokeza, anaonekana Bwana wa yasiyowezekana. Naomba hali yako ya sasa isikuvunje moyo katika jina la Yesu. Yuko Mungu anayeweza.
Hata kama una ugonjwa wamekwambia imefika stage haiwezekani, niko nikwambie katika mwaka huu tunamiliki afya yetu tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ninatangaza kila ugonjwa ulioyashika maisha yako, hata kama umekaa muda mrefu, hauna uhalali wa kuendelea kukaa hapo. Nguvu ya Mungu aliye hai ikayayushe kila ugonjwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata kama madaktari wamesema hii imefika mwisho, I'm here to tell you ya kwamba wanapofika mwisho hapo, Mungu ndiko anaanza katika jina la Bwana. Usivunjwe moyo na mazingira ya sasa, hata kama ni magumu kiasi gani. Mwambie mwenzako tutatoboa tu. Yaani tutatoboa tu katika jina la Yesu. Yaani tutatoboa mzee Victor katika jina la Yesu. Tutatishwa na mito wakati wa mvua. Mwanangu, tutatoboa. Wakati mvua inanyesha wiki iliyopita tumekusanyana hapo na vijana wangu, baba, sasa tutafanyaje? Tuame au tufanye? Kaambia mwanangu, tuna mambo mawili. Tuna Mungu anayeweza kuhamisha mito, si ndio? Japokuwa hali ya sasa inaonekana hakuna njia, yuko Mungu anayeweza kufanya njia. Niwatie moyo MGI. Yaani yuko Mungu anaweza kutumilikisha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kwa jina la Bwana. Na ikawe kwetu katika jina la Yesu. Na Mungu akakumilikishe mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kwa jina la Bwana. Bila kujali hali unayoipitia sasa. Yaani bila kujali hali unayopitia sasa, Bwana akakupe kutamalaki katika jina la Yesu. Namba nne. Kikwazo cha nne cha mazingira ni namna vile ambavyo tamaduni au tabia zilizozoeleka ndani ya jamii inayokuzunguka. Ziko tabia zimezoeleka ndani ya jamii inayokuzunguka. Na ninapozungumza jamii hapa, inawezekana ni familia. Ninapozungumza jamii hapa, inawezekana ni nchi yetu ya Tanzania. Nataka uelewe hiyo. Kuna vikwazo vingine tunaviadapt kwa sababu ni societal. Yaani tumejikuta jamii yote inasema hivyo na sisi tunasema wote hivyo. Alafu tunajikuta wote tunaamua iwe hivyo na tunakuwa hivyo. Moja kati ya kikwazo ambacho nitakiongea kwa mbele cha kitabia cha kijamii ni ile kusema Waafrika ukiwaambia saa 3 watakuja saa 4, huo ni upuuzi. Hamjawahi kusikia hiyo? Hamjawahi kusikia hiyo? Yaani kusema kama unataka waje saa 3 kweli, waambie saa 2. Ila wazungu ukiwaambia saa 2, ukifika saa 2 dakika 5 wameshakuacha. Yaani wamefika saa 2 dakika 5 hujafika wanaondoka. Wazungu waliwezaje, sisi tukashindwaje? It is a societal limitation. Jina la Bwana libarikiwe. Jamii inasema nini? Kuna wakati jamii inazuia Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Marko sura ya 8 mstari wa 22 na 26. Na unaweza kuongeza Luka 10:13. Kuna mji mmoja unaitwa Bethsaida. Huu mji wa Bethsaida, Yesu anaongea katika kitabu cha Luka sura ya 10. Anausema, ole wako Bethsaida na Korazini, habari zenu hizi kama na miujiza iliyotendeka kwenu ingelitendeka katika mji wa Sodoma na Gomora, wangelitubu. Lakini ole wenu Bethsaida. Yesu anakutana na kikwazo hapa cha kimazingira. Anaingia, wakamletea kipofu. Sijui kwa nini ile nani yetu haipo hapa. Ungesoma hapo historia nzuri kweli. Yesu akamchukua yule kipofu. Akamwambia, hebu njoo. Yaani ameletwa ndani ya mji wa Bethsaida, akamtoa nje ya mji. Akamtoa nje ya, maana ndani ya mji huyu jamaa anaweza karudia tena akawa kipofu. Akamchomoa nje ya mji. Biblia yako si unayo hapo? Hebu fungua. Akamtoa nje ya mji. Alipomtoa nje ya mji akamponya. Yule mtu aliyempaka akamwambia, afu akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Akamshika mara ya pili akasema naona watu kama watu. Hebu soma mstari wa 26.
Ujue kwa nini alimtoa nje ya mji, alafu anamwambia nini. Marko sura ya 8 mstari wa 26. Marko sura ya 8, hebu soma tu mstari wa 26.
Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiniingie.
Soma Biblia yako inasemaje? Wote tusome 1 2 3. Ehe. Ehe. Yesu ni mwanaume. Aliletewa kipofu akiwa ndani ya Bethsaida, akamtoa nje ya mji. Kwa nini alienda kumponyea nje ya mji? Yaani kuna wakati kuna jamii inakufanya ukwame mpaka ushindwe kuchomoka. Akasema ndani ya hichi kijiji wewe hapa kwanza naweza nisikufanyie muujiza. Kwa sababu hawa watu nawajua, watu wa Bethsaida hawa ni watu ambao hawaamini, hawakubali, wana mipango yao. Akamtoa nje ya kijiji. Alipomponya nje ya kijiji, akamwambia sasa wewe bwana, hichi kijiji usiingie. Akamsindikiza mpaka nyumbani kwake. Akamwambia hebu nenda nyumbani, toka, usirudi tena kwenye kijiji. Maana kwenye kijiji kuna aina ya misemo ambayo itaichafua moyo wako. Nisikilize, watu wanaokuzunguka, jamii inayokuzunguka, kuna misemo na kuna vitu wanavyoviamini vinamzuia Mungu kukutanua kwenye maisha. Wakati Mungu akanifundisha hapa, nikakumbuka swala jambo fulani aliwahi kunisimulia mtu kuhusu hadithi ya kuku na tai. Anasema kuna mtu mmoja alichukua yai la kuku la tai akaliweka ndani ya vifaranga, likatotolewa. Tai naye akakua, mazingira yake anawaona kuku. Ana uwezo mkubwa ndani, lakini amewaona kuku. Kwa hiyo naye anadonoa, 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 anafanya naye hivi, akiwekewa kwenye sahani. Unajua kuku alivyo, Unamwekea kwenye sahani ale vizuri, yeye hataki, anatoa nje, anaingiza, na akifika hata chini aamini kama amepata bado, anakuangua wakati iko wazi pale. Si unajua tabia za kuku, eh? Basi na tai naye akaanza kufanya. Ni tai. Mpaka siku moja mtu akamwambia, hivi wewe unajua wewe ni tai? Uko katika jamii ya kuku, unafanana na kuku, maono yako kama ya kuku. Ambia, hebu chomoka, jaribu kuruka. Akaruka. Akaona akiruka yeye anaenda mbali, kuku akiruka yuko hapa. Akasema, ha, nimeshajitambua. Alipojitambua kwenda kwenye tai, wenzake wakamwambia, sisi huku tunakaaga huku juu, hatukaagi kule chini. Hata misemo yetu ni ya juu, sio kule chini, katika jina la Yesu. Halafu wale walikuwa wanacheza nao sasa, wale ndio chakula. Sisi hatuli pumba, tunakula vitu fresh. Akasemaje? Ambia ndio tunakufundisha namna ya kufanya. Niko nikwambie hivi, inawezekana uko katika tamaduni fulani hivi, umeshikwa na sheria za kitamaduni fulani hivi. Mwaka huu wa kuenea katika jina la Yesu, hatutazuiwa na imani za kwenye society katika jina la Bwana. Wanasema hapa kwenye hii jamii ukiuza jambo hili halitoki. Nataka nikwambie kwako mkono wa Mungu upo, utauza itatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanasema namna hii hawa watu hapa tuna tabia hii, tukiumwaga tunaumwaga hivi. Wewe sio mtu wa common common, wewe sio mtu wa jumla jumla. Napenda Kiingereza kile alichonitafsiria yule dada yangu asubuhi. You are not a common common person. Wewe sio mtu wa common common. You are a supernatural katika jina la Yesu. Acha niwaambie kitu kimoja muelewe ya kwamba hata ulimwengu una bahati kuwa na wewe, una bahati kuwa na wewe. Na sio maneno yangu, ni Biblia inasema hata watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ni bahati tu Afrikana wana mimi hapa. Usianze kusema anajiinua, na wewe ni bahati Afrikana na wewe. Ila kwa sababu hujijui uko kama kuku. Hata unatembea unapisha watu njiani. Wana magari yao. Yaani jamii yako na familia yako ina bahati kuwa na mtu kama wewe. Hujajijua tu, lakini uko mbele nitafundisha vitu fulani. Ama kwa mamlaka yako Mungu amekupa, ukifunga na kufungua vinafunguka. Nitaongea huko siku nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka ujue ya kwamba wewe huyu identified na society. Kama jamii ya kuidentify, sisi tuna jamii yetu mbinguni. Tulipookoka tulibeba uraia mwingine. Nataka nikwambie, napokufundisha haya, jua ya kwamba kila kitu kinawezekana, hata kama kwenye hiyo jamii hawajawahi kukiona, kitaanzia kwako. Kinachowafanya watu washindwe kuona muujiza ni vile ambavyo wanajilinganisha. Hivi ilikuanzia nani? Uliwahi kumuona nani? Ndio. Na ndio maana hata ukifikiria biashara wewe unafikiria nani yule anafanya, nani anafanya mashuka, nani anafanya mashuka, na mimi nitafanya mashuka. Naweka online. Kwa sababu reference yako ni wapi?
Aliwahi kufanya. Ndio maana ukute wa Tanzania huyu anauza bucha, huyu anauza bucha, huyu anauza bucha, huyu anauza bucha. Ndio ukuta mabucha 10 yamejipanga cha. Akichomoka wa nguruwe akaweka, na kesho kutwa naye karibu akateka. Ah, kumbe nguruwe inauzika hapa. Yaani tumezoea kukopi na kupesti, kukopi na kupesti. We are not original. Nataka nikwambie you are original. Wewe ni mtu original. Hauna wa kufanana naye. Na ukikaa kwenye originality yako hakuna mtu wa kufanana na wewe. Hautakopi tu kwa sababu ya society. Tuna jamii yetu mbinguni, kopi huko katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jamii inakuambiaje wewe? Maana jamii ni kubwa. Kanisani kwako hapa wanakuambiaje? Nayo ni jamii. Wanakuambia watu weusi hawaolewagi. What is the common say hapa? Hayo ni jamii. Ukiwaga kwenye chama, what is the common say? Mama, usiku nilikuwa na tubu hapa, Roho Mtakatifu aliniongoza maombi ya ajabu sana. Hapa usiku saa 8 sio saa ngapi. Nikaingia kwenye toba tu. Nikawa na nullify maneno tulikuwa tukisema. Mungu akaniambia futa hayo kwa damu ya Yesu. Kusema hii ndio kanda maalum, sijui ni nini. Nimefuta hapa. Mungu akaniambia specifically ulikuwa unasema kwa sababu ya kuangalia nini? Ananiuliza hivyo. Unasema kwa sababu ya misemo ya kidunia? Nikamwambia Mungu, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta. Sitasema kama walivyosema. Sitasema MGI ni kanda maalum. Nasema MGI ni kanda ya baraka maalum za Bwana katika jina la Yesu. Nasema MGI wamebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema MGI ni mahali ambako Bwana yupo anatawala kwa jina la Bwana. MGI ni mahali pa makimbilio katika jina la Yesu. MGI ni mahali wa Dar es Salaam watakuja na kupata matumaini yao kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mimi nasikia raha sana. I nullified and I repented. Nilishikwa tukaanzia hapo mama. Jamii yako inakueleza nini? Wewe sio mtu wa kawaida. Haufanani na jamii. You are a peculiar person. Hebu jiambie, I am a peculiar person. Siwezi kwenda na mob saying sababu watu wanasema hivi. Hapana. Inawezekana kwako mzee Pote katika jina la Yesu. Na Bwana akakueneze. Mungu akakupe kumiliki. Sasa usianze kuniorodheshea sijui St. Mary's nakujua sijui nini. Sasa hivi hatuorodheshi. Tunaorodhesha kwa ratiba ya kimbingu. Amina. Bwana akuinue. Tumsifu Yesu Kristo. Kikwazo kingine ambacho ni cha halali cha kimazingira ni kanuni na sheria za kawaida tu zinazotuzunguka. Yaani kanuni za kisayansi za kawaida tu zinazotuzunguka. Ni kawaida, wala sio pepo, ni kanuni tu za sayansi za kawaida ambazo zinatuzunguka. Hicho ni kikwazo. Sayansi inakwambia nini? Kanuni inakwambia nini? Nampenda Yesu. Mara kadhaa alifanya kitu kinyume kabisa na kanuni za kawaida za dunia. Kuna wakati alitembea juu ya maji. Katika kitabu cha Yohana sura ya 6. Akawatanguliza wanafunzi wake, akashuka akatembea kwenye maji. Wewe unafikiri alikuwa anajionyesha? Alikuwa anataka kuambia nyinyi watu, kuna kanuni za kidunia mmeziweka. Wataalamu wa science wakatengeneza the law of Archimedes principles, nini, the law of flotation, mmeziweka zote. Lakini mimi niko juu ya kanuni zote. Mara ya kwanza mwalimu wangu wa physics alinifundisha form 3, akanifundisha anomalous expansion of water. The anomalous expansion. So unaelewa? Moja kati ya application yake ni kwenye maji. Akaniambia, God is a powerful God. Na science wana prove. Kwa nini? Wanakuuliza kama kuna bahari, Kwa nini bado samaki wana kule kuna bahari na inakaa yote inaganda? Kwa nini bado samaki wanaelea na hawafi? That is anomalous expansion. Maji yanayokuwa ya baridi yanakuja juu, yaliyoko chini yanabaki na room temperature. Kwa nini? Yakishakuwa baridi yanakuwa na less density, yanaelea. Mungu alisema nikiumba vitu mimi hata hichi kikitokea bado nitawa preserve watu wangu. Kwa hiyo samaki kule nyinyi ndio mnaona huku kuna mabarafu kule, yani wao wanajiachia kama kawaida. Akasema this is the proof that God is there. Sayansi yako isimuondoe Mungu yuko hapa. Nataka ikuhakikishie kwamba tuna Mungu aliye juu ya kanuni. Tuna Mungu anayeweza kufanya juu ya muda. Tuna Mungu anayeweza kufanya yote yaliyokatiwa tamaa na kanuni za kawaida. Tunaye Mungu wetu. Ndiye Mungu aliyetuambia tutaenea, na nakuombea mwaka huu ukaenee. Haleluya. Haiwezekani kuzaa ukifika 60, wanasema wataalamu. Mimi nasema kama unataka kuzaa na miaka 60, zaa bado. Katika jina la Yesu utazaa. Mama wangu Mamsembe sema basi tu, lakini ungetaka mama unazaa, mama nani, mama Mskola, unazaa tu. Hawataki maana wanajua. Lakini ukitaka unazaa tu. Mama asante sana. Asante mmenitia moyo. Wanasema si miaka 45 unazaa. Na Mungu akataka kuambia hivyo mama yenu wa imani Sarai ataenda mara mbili, 45, 45, 90. Alafu kwenye 90 wakati tayari kushalala, kila kitu kishakufa, yuko huyo hivyo hivyo ndio atazaa mtoto. Hata wakashangaa kama mtoto kakaingia hapo, Kaisaka kakaingia hapo kanacheza cheza, wanashangaa kliniki, mbona mama huyu sura imeshuka, bibi umemleta, kumbe amekuja mwenyewe, maana Mungu amemtendea. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Nataka vikwazo vya kisayansi na kanuni visikuzuie kuenea katika jina la Yesu. Katawale juu ya kanuni, katawale kinyume na sheria na kanuni zilizowekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa niongee kidogo. Kiwango amesahau kunyosha mkono. Nahisi kama bado dakika 5. Sasa namaliza mara ya kwanza. Zikifika 3 nakuwa nahitimisha. Nataka niongee kitu ambacho kina connect na vikwazo vya kiufahamu. Na iacha hiyo kama inaelea, lakini nataka kuiunga na kikwazo cha kiufahamu. Namba 3, kikwazo cha kiufahamu au vikwazo vya kiufahamu. Nataka niseme na wewe kwa haraka sana. Vikwazo vya kiufahamu. Ninapozungumza habari ya ufahamu, ninamzungumza mtu wako wa ndani. Aliwahi kutufundisha Jonas hapa, akatufundisha subconscious, consciousness. Kule kwenye subconscious consciousness, kwenye mtu wako wa ndani kunakoweza kutafsiri mambo ya nje, usikobadilika kule kutakukwaza na kukuzuia kuenea kwenye maisha yako. Akili yako, mshika hivi, sema akili yangu hautanizuia kumiliki baraka za Mungu katika jina la Yesu. Sasa umeshika hapo, ni ubongo huo, ila akili yako yenyewe inayozungumza ikae kwenye hicho kichwa chako hicho, inakaa ndani ya moyo wako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake ndani ya moyo wako na nafsi yako kuna kitu kinaitwa mind, akili inayoweza kutafsiri vinavyoonekana na kuvitengenezea majawabu. Sasa utanielewa kwa nini nafika hapa. Akili yako ina milango minne. Ina milango mingi, lakini naomba niyaseme kwako minne ya kuitengenezea taarifa. Ina milango mingapi? Ya kawaida tu. Mlango wa kwanza ni kupitia kuona. Unaona nini? Unachokiona kinapeleka taarifa kwenye ufahamu wako. Sawa sawa, eh? Chanzo cha pili ni kusikia. Unasikia nini? Unachokisikia kinapeleka taarifa kwenye ufahamu. Na unapopata taarifa kwa kuona, kwa kusikia, Kuna mlango wa tatu ambao sasa unasababisha kile kitu kimeng'enywe alafu kitunzwe, ni mlango wa kutafakari. Tuko pamoja eh? Mlango wa kufanya nini? Kutafakari. Mlango wa nne ni mlango wa ushawishi wa ndani unaotokana na Mungu katika maisha yako. The inner conviction, ambao chanzo chake kinatokana na Mungu kwenye maisha. Kama unanielewa, the inner conviction. Kwa nini nasema haya? Nataka kukwambia leo ya kwamba vikwazo vya mazingira haviwezi kuwa vikwazo mpaka ufahamu wako umehesabu kuwa ni kikwazo. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Sasa nisikilize. Andika hii kwa haraka, namaliza ya pili hiyo. Yesu nisaidie nisiseme ya tatu haraka. Nataka nikufundishe kitu hapa. Namna ya kudhibiti mlango wa ufahamu wako wa kile kinachoingia kwenye ufahamu. Andika vitu kama vitatu vinne. Namba moja, ufanye upya ufahamu wako kwa nguvu na kweli ya neno la Mungu. Andika hiyo, itakusaidia kwenye maisha yako. Namna ya kudhibiti ufahamu, na utanielewa sasa. Nataka nitarudi pale alafu niunganishe. Ufanye upya. Warumi 12:2 anasema mfanye upya katika nia zenu. Fanyweni upya. Na kinachofanya upya nia na akili ya ndani ni kweli na nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, unawezaje kudhibiti? Ni kuruhusu nafsi yako au akili yako kuona kile ambacho Roho wa Mungu anakifunua kwa ajili ya maisha yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Anasema Roho Mtakatifu anatufunulia, maana mambo ya Roho yatambulikana katika Roho, na Roho naye anatufunulia. Uruhusu nafsi yako ifunuliwe, isemeshwe yanayowezekana juu ya maisha yako kupitia Roho Mtakatifu. Namba 3, yaweke tu haya yatakusaidia. Anza kuamua kutafakari vitu vyema kwenye maisha yako. Amua kutafakari vitu vyema kwenye maisha yako. Na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 imeeleza vizuri pale nini tunapaswa kutafakari. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 yako mambo kama 7 hivi tunapaswa kuyatafakari. Nenda kayapime humo ndani uanze kuyatafakari. Namba 4, chagua kuwaweka jirani au kuwasiliana na watu ambao wanakujaza taarifa njema kwenye maisha yako. Amen. Chagua kuambatana au kuwasiliana na watu ambao wanakujaza taarifa njema kwenye maisha yako. Samueli wa kwanza 17:26 mpaka 30. 17:26 mpaka 30. Ya mwisho, kataa mawazo mabaya, mawazo ya hila kwa kuangusha kama ngome katika maisha yako. Ziangushe, hizo ni ngome. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema tukiteka nyara, anasema silaha za vita yetu sisi katika ulimwengu wa roho sio za mwili, lakini katika ulimwengu wa roho. Tukiteka nyara na kuangusha kila elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Nisikilize vizuri, nataka nikwambie kitu hapo sasa. Kumbe vikwazo vyote vya mazingira tulivyokuwa tumeviweka ni kweli vinaweza kuwa vikwazo, lakini ili viwe vikwazo lazima akili yako ivikubali na iamue kukaa kwenye hivyo vikwazo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4, kuandika hapo, na mstari wa 9 na mstari wa 10. Unaandika hapo. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Kuna mtu mmoja anaitwa Jabezi, nafikiri mnakumbuka hiyo hadithi. Jabezi ni mmoja ambaye mtu ambaye anafanya integration ya vikwazo vya mazingira na vikwazo vya ufahamu wake. Ukisoma hayo maandiko mstari wa 9 na wa 10, kuna vitu vitatu utavigundua pale. Biblia inaanza kuzungumza mwisho wa Jabezi ulivyokuwa. Anasema Jabezi alikuwa ni mtu mwenye heshima, hakuwahi kuwa mtu mwenye heshima. Hapa anasema ni mwisho wa Jabezi baada ya kufanya hatua kadhaa kwenye maisha yake. Biblia inasema kwa sababu alizaliwa kwa uchungu akaitwa Jabezi, akaamua kumlingana Bwana, akamwambia Mungu, la, ukinibariki na kunizidisha wazi yangu kweli kweli, na uniondoe maadui katika maisha yangu, ili wasifanyike kuwa uchungu kwangu. Biblia inasema ndipo Mungu akamjalia aliyoyaomba. Historia inasema hivi, mama yake Jabezi alipomzaa, alimzaa kwa uchungu, akamuita jina Jabezi. Maana yake nimemzaa kwa uchungu. Sikiliza sasa, vikwazo vya kihistoria na vikwazo vya kimazingira. Inaonyesha kabisa Jabezi alianza kuishi kwa uchungu. Inaonyesha kabisa maneno ambayo mama yake aliyasema, watu waliyasema kwenye maisha yake, alipoyakubali akaanza kuishi kwa uchungu, akaanza kutembea kwa maumivu, akaanza kutembea kwenye mipaka. Akafika mahala akagundua, akasema shida kumbe sio kufanya kosa, lakini tatizo ni kulirudia kosa. Akarudi kwenye akili akasema no, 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 no. Inawezekana historia ikabadilika ikaanzia kwangu. Ninakataa uchungu huu niliyotembea nao, ninakataa kushindwa huku nilikotembea nao. Biblia inasema akamlingana Bwana, akamwambia Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, anza kunibariki kwanza. Ngoja nikupe tafsiri. Kwa nini akusema nibarikie mashamba yangu? Akasema nibariki mimi. Kinyume cha baraka ni nini? Shida yoyote ya mazingira yako inaanzia kwako mwanangu, wala sio kwa mtu mwingine. Jabezi akajiwakilisha yeye kama yeye mbele za Mungu, akasema Mungu, naomba kwanza nibariki mimi, nibariki mimi. Na wakati wote Mungu kabla hajafanya jambo lolote kwenye maisha yako anatamka kwanza baraka. Alipoumba akamwambia Abrahamu, alipoumba akamwambia Adamu, niwabariki, nendeni mkazae. Alipofuta kizazi chochote akaanza tena upya, kitabu cha Mwanzo sura ya 9, akambariki Nuhu na watoto wake. Akamchukua Abrahamu akamuondoa, akamtamkia baraka kwenye maisha. Ni kanuni ya Mungu kutamka baraka kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kanuni yake. Na ndio maana Jabezi akasema, ninaitaka baraka yako, kwa sababu baraka hii inapoenda nayo kwenye mazingira kuna vitu vitatokea. Nikwambie kitu, unapenda niseme? Unapenda niseme? Biblia inasema kitabu cha Waefeso sura ya 1 na mstari wa 3, nimemwenzi mzee wetu Kulola. Anasema kwa maana tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Nisikilize kidogo. Nataka uelewe na uifidi akili yako, Ukweli wa neno la Mungu juu ya maisha yako. Ukweli wa kwanza ni huu: wewe umebarikiwa kuliko watu wote, tena kwa baraka zote za roho. Maana yake nini? Jabezi akaomba nibariki mimi. Maana yake hivi, nisikilize nikwambie. Unaweza kumwambia Mungu nibariki kazi yangu, duka la biashara, akalibariki duka la biashara. Lakini kama wewe hujabarikiwa hakuna kitu kitatokea. Ila wewe ukibarikiwa, ukiingia dukani unabarikiwa. Wewe ukibarikiwa, ukienda shambani unabarikiwa. Yusufu wakamchukua wakamuuza, akaenda kwa Potifa. Alipokanyaga kwa Potifa, nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Akatoka akapelekwa gerezani. Hakuziacha baraka kwa Potifa, aliacha miradi kwa Potifa, ila alitembea na baraka zake. Akafika pale akasema mimi ni mbarikiwa. Gereza likabarikiwa. Hakuishia hapo, alipotoka alipoenda kwenye nchi, nchi ikabarikiwa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa kwamba vikwazo vyote vya historia vinamkabili mtu ambaye Biblia inasema amebarikiwa kwa baraka zote za roho. Na mtu aliyebarikiwa huwa alogeki. Alipoitwa Balaamu akamwambia, nani nibarikie, nilaanie hao. Kila alipotamka laana akasema siwezi kulaani mtu aliyebarikiwa na Mungu aliye hai. I'm here to tell you my friend, kwa mujibu wa neno la Bwana, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Haijalishi mazingira unayokutana nayo, vikwazo vya kihistoria vimekutana na mbarikiwa. Sasa kama amekutana na mbarikiwa, mbarikiwa ni unlockable, mbarikiwa afagi, mbarikiwa alogeki, mbarikiwa hashindwi katika jina la Yesu. Na hii nikwambie kwako kama habari njema, unapofika kwenye mazingira yaliyokaa vibaya, mazingira inabidi yabadilike yenyewe kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa nini nasema haya? Natamani utambue ya kwamba kwenye mwaka wa kuenea, wewe ukaji kwako pale kwenye familia, unapowaambia watu tutaenea, maana yake nini? Baraka inaanzia kwako, na kwa sababu uko hapo uliyebarikiwa, lazima vitu vitakaa sawa, lazima biashara itakaa sawa, lazima kazi itakaa sawa, lazima ukoo utakaa sawa. Natangaza kwako tena mchana wa leo, hata kama upo kwenye mazingira yaliyokataa, vikwazo vya kimazingira, bahati mbaya hivyo vikwazo vimekutana na mbarikiwa, kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka niseme, tembea kama mtu aliyebarikiwa ndani ya hivyo vikwazo. Haleluya, haleluya. Na kama umebarikiwa, hakuna wakulaani, hakuna wakulaani. Jamani, mimi nakumbuka hivi itakuwa ni bibi tu, shangazi aliyekuja kwenye harusi siku ile. Sio nimeona wakati wote wanacheza, alikuwa na minya minya macho hivi, alikuwa na minya minya macho, ndio hivi, ndio hivi, hata mpaka leo hatujazaa, ndio hivi, ndio hivi. We, umempata Yesu gani? Afinye macho, afinye mguu, we are unlockable katika jina la Yesu. Nataka ujue hilo. Akili yako isipojua hivyo ndio mpaka leo umeganda. Yaani ndio hivi hivi. Shangazi alinipigia akaniambia umeelewa? Nikamwambia bado. Akaguna akasema tutaona. Toka aliposema tu tutaona. Kila mchumba mimi ananiacha. Kila mchumba mimi ananiacha. Ngoja nikasafishe nyota. We, unasafisha nyota. Unaisafishia kwa sabuni gani? Tulishasafishwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ile damu ikatufanya kuwa wabarikiwa katika ulimwengu wa roho. Nataka ujue mtu wa MGI kwa mwaka 2024 wewe ni mbarikiwa kwa mujibu wa neno la Bwana aliye hai. Haleluya. Nataka leo ukaviambie vikwazo vya kifamilia, vikwazo vya kisayansi, vikwazo vya kijamii, kaviambie ya kwamba mimi nimebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wakisema utazaa, waambie wewe, neno la Bwana limesema nimebarikiwa na nina watoto wengi, watoto wake asiyezaa ni wengi, nitanyonyesha kuliko ninavyoweza kuwaza. Anza kujiambia mwenyewe katika jina la Yesu. Aliambie kioo, nenda kwenye kioo, ambie wewe jamaa umebarikiwa, wewe umebarikiwa, utaenea, wewe utaenea. Sasa wewe nenda kajione tu kama mkaanga chips muuza ubuyu. Sikatai. Unaweza ukaanzia hapo, lakini ukawa sio huyo. Yaani ukijiona unakaanga chips unajiona ninamiliki ma KFC yangu katika jina la Yesu. Namiliki ma KFC. Kwani hujui historia ya KFC? Alikuwa tumuuza kuku tu. Leo hii una KFC.
Zee letu si limekufa tayari, si yupo bado, ni mzee mzima kabisa, amekuwa tajiri akiwa baada ya kubadilisha tu akili yake. Change your mindset. Anza kujisemesha vizuri. Acha kutembea ovyo ovyo mdada, usiwe kama mzee. Vaa vizuri. Sio acha mabutubutu yamekaa hivi. Hata kama huwezi kusoma, kwenda saluni. Sikiliza, wadada wa zamani walikuwa wanaweka mafuta, wanachukua na kijiko, wanakipasha moto, tunachoma dawa vizuri, tunachoma vizuri kijiko, tunapasha moto vijiko viwili, tunanyosha nywele. Mimi nilikuwa namnyosha mama yangu, anapaka mafuta mengi, tunachukua kisu, tunaweka kwenye maji, kwenye moto, tunanyosha, zinanyoka kama saluni. Ukizichana zinachambuka hivi, mwamwaru mwamwaru mwamwaru. Sasa sina hela ya saluni. Una hela ya saluni wapi? Jikubali katika jina la Yesu. Jiweke vizuri kwa jina la Bwana. Jiambie nimebarikiwa. Kila asubuhi ukiamka, hebu ambie wewe jamaa umebarikiwa wewe. Afu tabiri unayotaka kuyaona, yatabiri katika jina la Yesu. Yasemeshe kupitia neno la Mungu. Sawa sawa, eh? Kupitia neno la Mungu yasemeshe unayotaka kuyaona. Msemeshe huyo mtu kwamba hutazuiliwa na mazingira, hutazuiliwa na science, hutazuiliwa na utaenea wewe, utaenea wewe, utampenda Mungu wewe, utaenea wewe, umebarikiwa wewe katika jina la Yesu. Imani wakati mwingine tunafanya kama vichaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio kuzima taarifa mbovu za kipepo. Tunalizima kwa taarifa ya neno la Mungu, kusema mimi siko nilivyo, na ikonvince akili yangu iamini kile Mungu anachosema kwenye maisha yangu. Hivi akili yako imeamini Mungu anachosema au umekandamizwa? Mahubiri haya nakuhubiri ili uweze kujua na kukubali kuamini kile ninachokwambia na Biblia inavyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu usikae na watu wanaokusema sema ovyo, waambie back to sender. Back to sender kwa jina la Yesu. Usipoteze muda kama Daudi. Namaliza na andiko hilo sasa. Hii maliza ya tatu ndio namaliza. Daudi akafika mahala, ile maandiko niliyokupa pale kitabu cha Samueli wa kwanza, anakwenda kukabiliana na Goliati kadogo tu hivi na kaptula. Anasema hebu niambieni, atakayempiga huyu Goliati atapewa zawadi gani? Unajua hata wewe ungekuwa wewe ungemkoa kwanza huyo. Kweli nakwambia. Yaani katoto tu kamekuja hivi kanacheza, mara kalikuwa kadogo, yani kalikuwa kadogo kweli kweli. Kamekuja kanacheza kazuri kekundu hivi. Ananuka mbuzi mbuzi, mara kametoka kuchoka. Alafu akana element ya kana nini? Anasema hivi atakayepiga huyu hivi, atakayemaliza huyu hivi, atapewa nini? Kaka lake likatokea Eliabu akamwambia wewe. Wewe. Sio alimuita pembeni, nafikiri alimuita pembeni. Alimuita pembeni, wewe. Wewe. Wewe dogo wewe. Wewe nakujua. Una kiburi sana wewe dogo. Wale kondoo wachache, mbuzi wachache umewachia nani? Wewe una kiburi, moyo wako mbaya sana. Umekuja kuona vita tunapoaibishwa. Nampenda Daudi, akubishana kama unavyobishanaga na wewe. Amenionaje? Amenionaje mimi? Kama mimi sijai hapa, amenionaje? Usipoteze muda na watu wajinga wasichoona unachokiona. Daudi alichofanya akageuka tu, akamgeukia mwingine. Akamuuliza swali lile, hivi jamani, atakayempiga huyu jamaa atapewa nini? Alafu kuna watu waliomwamini sasa, akasema bwana, huyu dogo naye ameng'ang'ana. Kuna jamaa lile mwisho lile nikasema likae ngoja kwenda kwa Sauli, ambia Sauli, kuna dogo mmoja amesema atampiga, hebu nileteni. Kumleta, ambia dogo ndio yule alikuwa anampigia zeze, sema tunakufa. Dogo ana akili hana, maana ananipigia zeze alafu mimi ni warrior, inawezekanaje? Daudi akasema sikiliza kwanza, advertise mode, kawaambie watu wasizimie moyo juu ya yule ambaye hajatahiriwa, maana leo atakwenda kumalizika katika jina la Yesu. Akasema unasemaje? Akamwambia nipeni nikapigane naye. Akapigwa masilaha, akamwambia no, wewe unayaona masilaha, mimi naona ni giant kubwa sana ndio yule jamaa. Kumbe mambo yote yanaanzia kwenye akili, yanaanzia kwenye akili. Akamfuata akamwambia sikiliza sasa Goliath, unanijia na mkuki na nini, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu nampenda, akachagua namna ya ushindi wake. Akaambia sasa nikwambie, nakupangia vile nitakavyokubomoa. Namba moja nitakupiga, alafu mbili nitachukua upanga wako huo huo nitatenganisha kichwa, alafu la tatu mwili wako leo utakuwa ni chakula cha ndege. Jamaa hakuamini. Alafu kadogo kakaanza kwenda kumkimbilia pamoja na Bwana. Mwaka huu mwaka wa kuyakimbilia majiant yetu.
Nitaongea kwenye pointi ya 4 huko mbele ya safari kwa habari ya kusimama imara. Maana yake nini? Kwa wakati mwingine kwenye baraka zetu ndiko kwenye magumu. Kwenye Goliath ndiko kulikuwa na mpenyo wa Daudi katika jina la Yesu. Kwenye hayo mazingira mabaya unayoyaona ndiko kuna mpenyo wa kuinuliwa kwako. Inategemea akili yako inaona nini katika jina la Yesu. Na kuombea kwa jina la Bwana mwaka huu, usi hang out na watu wasioona unachoona. Achana nao. Ukiwaambia mimi nabarikiwa mwaka huu, akisema wewe unajiinua, tuonyeshe historia yako, ambia achana nao, kawaambie wengine wanaweza kubaka maono, wanaweza kukamata maono mkakimbia nayo kwa pamoja katika jina la Yesu. Nakataa usizuiwe na vikwazo vyovyote. Shughulika na akili yako, uwezo wa kuyatafuta, uwezo ya kuyatafakari, uwezo ya kuyachambua yote yanayokuzingira ndio yametengeneza mwili na yametengeneza uzima na yametengeneza mauti kwenye maisha yako. Na kuombea leo, usikubali kushikwa chini na vikwazo vya kifamilia, na vikwazo vya kihistoria, na vikwazo vya mazingira. Jiambie mwenyewe leo nachomoka katika jina la Yesu. Jiambie mwenyewe leo nachomoka. Nimekaa kwa muda mrefu, leo nachomoka. Shetani umenionea kwa muda mrefu, leo nachomoka. Umenitesa kwa muda mrefu, leo nachomoka. Nataka niambie akili yangu ikubali neno la Bwana. Nataka niambie akili yangu utatafakari mambo mema. Nataka niambie akili yangu utajiweka mbali na watu wa kushindwa. Nataka niambie akili yangu utazuia kila kinachosemeka vibaya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Wakisema sijabarikiwa, nasema back to sender in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Hallelujah, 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 hallelujah. Naiambia MGI ijue ya kwamba ni kanisa kubwa ambalo Bwana amelipanda mahali hapa katika jina la Yesu, na nitapita kifua mbele kama mchungaji nayechunga kanisa kubwa sana. Hallelujah. Liambia akili yako kinyume cha mazingira na utatoboa katika jina la Yesu. Wewe umeshikwa kwa sababu ya yale yaliyokuzunguka na yale waliokuambia watu na yale waliokuambia madaktari. Leo tunayaacha, tunainuka tena. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Leo tunainuka, tunasimama tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Leo tunainuka, tunasimama tena kama watu ambao tutaaminisha akili yetu kutambua ya kwamba anachosema Mungu kwetu ndicho kitatokea. Mimi ni mbarikiwa. Nataka ujiambie leo katika jina la Yesu, wewe ni mbarikiwa. Unaposema ni mbarikiwa, unavunja laana za ukoo. Unaposema ni mbarikiwa, unavunja connection za kihistoria. Unaposema ni mbarikiwa, unamtangaza Mungu kuwa sehemu ya maisha yako. Unaposema ni mbarikiwa, unajitangaza kuingia kwenye mfumo wa baraka za kimbingu. Unaposema ni mbarikiwa, unajitangaza kuenea kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Nami natangaza kwako mchana wa leo ya kwamba wewe ni mbarikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ile hali uliyoikubali ikakufinyilia hapo, tunaikataa katika jina la Yesu. Nataka uingie katika ulimwengu wako wa roho. Ni hali gani ya mazingira uliikubali? Ni hali gani ya mazingira uliikubali? Hali yako ya historia uliikubali? Hali yako ya sasa uliikubali? Hali yako ya jamii uliikubali? Nataka nikwambie muujiza upo kwenye kubadilika kwa akili yako na ufahamu wako. Na kuombea leo, badilika katika jina la Yesu. Biblia inasema mfanye upya nia zenu, fanywe upya akili zenu. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi ya uzima. Tunaweza tukaenda wote kuwaona maaskari, lakini kile ninachoshawishiwa ndani ndicho nitakachokisema. Oh, Caleb akamwambia Joshua, ilikuwa miaka 40 iliyopita tulipoenda kwenye ile nchi, kila mtu alileta habari mbaya ya ile nchi, lakini mimi nilileta kadri nilivyoona vyema ndani ya moyo wangu. Unaona nini katika akili yako? Unaona nini kwenye mwaka huu? Unaona vikwazo au unaona neema ya Mungu kukuvusha? Unaona vikwazo au unaona baraka za Bwana kutembea na wewe? Unaona vikwazo au unaiona neema ya Bwana ikiyashika maisha yako? Ninatamani mchana huu wa leo umuone Mungu awezaye kutenda mambo makuu, hata kama umepita kwenye affliction nyingi. Ayubu anamwambia Mungu, Mwanzo nilikulaumu, nikalaani siku yangu ya kuzaliwa. Lakini anapofika mwisho, anapoelevuka Ayubu 42:2, anasema najua ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kufanya jambo lolote na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Nataka nikwambie mtu wa MGI, Mungu anaposema utaenea, Mungu anaposema utarithi baraka, ni kweli bila kujali mazingira. Can you refute? Can you refute? Unaweza ukakataa hali ya mazingira yako, hali ya historia yako, unaweza ukakataa. Na leo ukainuka kama mtu mpya. Jabez akaleta historia ambayo tunashangaa wasomaji wa Biblia. Wanatajwa watu wote wenye ukoo wa Yuda, alafu anatajwa Jabez abruptly bila kusema alikotoka. Mistari miwili tu inaonyesha alipokutana nacho, hatua aliyofanya na Mungu alichofanya kwenye maisha yake. Inawezekana yuko Jabezi hapa kwa sababu ya uchungu na mapito anayopitia. Nataka nikwambie, hautafinywa siku zote na hiyo hali unapitia. Mungu akupe kusimama, akupe kuyaona yaliyo mapenzi yake kwenye maisha yako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usimame tena. Hebu inua mikono yako miwili juu. Nataka umwambie Mungu wetu aliye hai. Ongea na nafsi yako kwamba Mungu, naomba nishawishike, naomba nishawishike na kile ulichokisema kwenye maisha yangu. Leo ongea na nafsi yako, ongea na akili yako, ongea na moyo wako, mwambie Mungu, naomba nishawishike na kile ulichokisema kwenye maisha yangu. Karabababaramantori na makaya na makarabo shanta na shana na makantori na makaya raba shanta na makaraba yarabababarakantori boshans. Wewe hauko vile historia inasema, hauko vile ukoo unasema, hauko vile jamii inasema, hauko vile watu wanasema. Wewe ni wewe tu uliamua kuchukuliana nayo, ndio maana ukakwama, ndio maana ukakwama. Nakwambia hivi mwanangu, kweli nasikia katika ulimwengu wa roho umekwama kwenye hicho kikwazo cha kimazingira. Umeruhusu mazingira yakakuhubiri sana kuliko neno la Mungu juu ya maisha yako. Umeruhusu ukafanana na kuku wakati Mungu ameweka hali ya tai ndani yako. Mwaka huu wa kutawala, mwaka huu wa kutanuka, mwaka huu wa kutanuka na kuvunja mipaka na viambaza, tunaacha vikwazo vyote vya kimazingira. Tunatamka sasa kuingia kwenye kuwa convinced, kushawishiwa ndani ya akili yetu na kile Mungu anasema kwenye maisha yetu. Mimi ni mbarikiwa, hakuna kinachoweza kunizuia katika jina la Yesu. Hebu anza kuongea na akili yako sasa. Anza kuongea na moyo wako. Shika moyo wako huo. Anza kuongea nao, mwambie moyo, sikia, wewe hutazuiwa na mazingira, hautazuiwa na historia, hautazuiwa na sayansi, hautazuiwa na mambo yaliyokuzunguka, hautazuiwa na mambo uliyoyaishi muda mrefu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, uongo uliokubalika, ulioaminiwa kwa muda mrefu huwa haubadiliki kuwa kweli. Hata kama uliamini kwa muda mrefu bado ni uongo. Na hata kama uko ukweli ambao hakuaminiwa na mtu yeyote, bado haukanushiki kwamba huo ni ukweli. Na huu ndio ukweli mwanangu. Yesu anaweza kukubariki. Yesu anaweza kukuinua bila kujali historia yako, bila kujali mazingira, bila kujali unakopitia. Kwa jina la Bwana wa majeshi na kuombea akili yako, ufahamu wako, uyakubali mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Leo kubali. Kubali mwanangu, leo kubali katika jina la Yesu. Endelea kuomba, semesha moyo wako, semesha moyo wako, semesha moyo wako katika jina la Yesu. Na uko hapa sasa, unajijua kabisa kuna kifungo fulani kimekushika, cha kifamilia, cha kihistoria, cha kufeli nyuma. Kuna eneo ulifeli kwenye maisha, kila ukijaribu kuwaza kufanya tena unakumbuka ulikofeli, unashindwa kusimama. Mungu anasema leo simama tena, kama alipomwambia Peter.
Uko hapa umekamatwa kwenye eneo fulani hivi la kifamilia, la ukoo na la kimazingira. Hebu njoo hapa mbele. Nataka uombe ukiwa kwenye madhabahu hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Utaomba hata kama sitakuwekea mikono. Utaomba ukiwa kwenye madhabahu hapa. Sharabababana makanama. Na ukifika hapa anza kuomba wewe, anza kuomba. Ngome nyingine si rahisi kutoka. Sio rahisi mpaka akili yako ibadilike kwanza. Na unapobadilika ingia kwenye maombi ya kina kama Jabezi alivyotamka, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haya na mama na makaraba shando ni ya makaraba ya tata na makantori ya bashakata. Hakuna ukoo unaoweza kukushika wewe. Hakuna historia inayoweza kukushika wewe. Hakuna misemo ya jamii inayoweza kukushika wewe. Hakuna misemo ya watu inayoweza kubadilisha hatima ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Shana na mama na makantori na bakaya na ba. Shanda na mama na makaraba shandori ya bakanaba. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mungu anasema kwa sababu umekuwa mtu apendwaye, nimekuchora kwenye kiganja cha mikono yangu. Wewe wangu, nitatoa Kushi na Sheba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kataa, kataa, ondoka hapo. Toka kwenye hiyo cage, toka kwenye hiyo cage. Toka kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo. Jichomoe kwa jina la Yesu. Jichomoe kwa jina la Bwana. Inawezekana. Shararababarabakata. Sharababarabaka. Sharababaramontanamaka. Unaona nini katikati ya hiyo mifupa mikavu? Unauona uzima wa kimungu? Hebu tamka uzima wa kimungu katika jina la Yesu.